Indaba ya mtu pita, pita, shida imeisha.
Shida imeisha gani? Shida ipi iliyoisha mzee mwenzangu? Naomba nikuulize shida ipi iliyoisha? Huyu mtoto umemlia hela mara ngapi? Huyu.
Mara nyingi amekula.
Wewe unajifanya utamponya, una afya zile ndio zinakuwa kubwa zinanenepa. Wewe una shida gani?
Nimeisha.
Kwa tunaomba, tunafanyeje? Sawa. Toa sadaka basi la fungu la kumi tulitakase upone. Ana hela namalizia kwa mGanga.
Ulikuja na shida gani?
Nilikuwa nataka ninenepe alafu nipate
Uongea ukweli kameathirika haka.
Ah, nikaambia kwamba natibu wale.
Unatibu na wewe unatibu lini tangu lini ndugu yangu? Mimi alivyonitajia tu eti nani sijui mzee wa Indaba. Na kujua vizuri.
Ndio huyo.
A to Z.
Sio A to Z, mwanzo mwisho, yani nje ndani. Uniambii chochote kuhusu wewe.
Sasa mjukuu, sema tumfanyeje?
Hebu acha ujinga, tuheshimiane. Rudisha hiyo hela hiyo mtoto aliokupa.
Eh, hela gani jamani? Jamani.
Amekupa laki moja na nusu.
Hapa ni wapi jamani? Hapa ni wapi?
Eh?
Hapa ni wapi?
Ofisini kwako.
Ni wapi?
Kilingeni.
Kwa mGanga. Hata Kiswahili hujasoma.
Kwamba Utatoa hiyo hela, sio yangu, lakini utatoa.
Kiendacho kwa mGanga. Yaani shida yako ni wewe, yani inakuhusu nini?
Hela sio yangu, utatoa.
Wewe inakuhusu nini?
Lete hela tukamfanyia sisi maombi. Lete hela sisi tukamfanyia maombi.